Mkandarasi wa mradi wa ujenzi wa daraja la Mto Pangani pamoja na Wakala wa Barabara Tanzania Tanroads wametakiwa kuhakikisha wazawa wa Wilaya ya Pangani wanapewa kipaumbele katika ajira zinazotolewa na mradi huo ambao ujenzi wake umeanza. Agizo hilo limetolewa na Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Mkoa wa Tanga, Suleiman Mzee, wakati alipokuwa akikagua ujenzi wa mradi huo wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 82.
Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ameleta miradi hii ili kuongeza ajira kwa wazawa. Kwa hiyo vyovyote wanavyofanya shughuli zao, zile ajira ambazo hazihitaji elimu kubwa, hazihitaji utaalamu, Wanapangani wako tayari kutoa jasho lao ili wapate kipato kilichokuwa halali. Kwa hiyo nawaagiza TANROADS waangalie katika tathmini yao yote toka barabara ilikokwenda, ilikoanzia Tanga mpaka inapopita hapa mpaka kufikia Bagamoyo, waangalie wazawa wa maeneo hayo waweze kuwapa ajira. Tayari ofisi yangu ishapokea malalamiko ya wananchi wa Pangani kwamba ajira hizi sasa wanapewa wageni wa nje ya mkoa wa Tanga, nje ya wilaya ya Pangani. Hivyo msisitizo, na naamini watu wa TANROADS nitakutana nao na nitawapa maelekezo haya, wenyeji waangaliwe ili kupunguza changamoto ile ya vijana kutafuta ajira katika maeneo haya. Tena Pangani, bahati nzuri, kuna wasomi wengi, kuna vijana wengi wamemaliza shule, wamemaliza vyuo, wengine wana taaluma mbalimbali, wana uwezo wa kufanya kazi hizi, kwani hakuna aliyezaliwa na kujua. Sote tunafika maeneo ya kazi, tunafundishwa, tunaelekezwa na hatimaye tunakuwa wafanyakazi wazuri.
Mkuu wa Wilaya ya Pangani Zainabu Abdalla alikuwa na haya ya kusema baada ya kutembelea daraja hilo.
Mradi huu wa daraja unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 36, kwa maana ifikapo 2025 matarajio kwamba daraja hili litakuwa limekamilika, na mkandarasi wa mradi huu ni wenzetu wa JICA. Kwa hiyo kama mnavyoona sasa hivi wako kwenye hatua ya kuanza ujenzi wa daraja, wameshaweka saiti yao hapa na kazi inaendelea. Kwa nataka niwahakikishie wananchi wa wilaya Pangani pamoja na Watanzania kwamba sasa tutakuwa na uhakika wa huduma ya usafiri na usafirishaji, kwa sababu daraja hili litakapokamilika, maana yake sasa huduma hii itakuwepo masaa 24 ya kuvuka katika upande wa pili wa mto Pangani.
Hata hivyo, wananchi wa wilaya ya Pangani wameishukuru serikali kwa kuanza ujenzi huo na kwamba wataondokana na changamoto zote ambazo walikuwa wakikumbana nazo.
Kwa hiyo tunaomba labda ile daraja lifanyike kwa haraka, itakapomalizika kwa haraka daraja itakuwa kuna unafuu zaidi wa kuvuka kwa haraka, kwa sababu kuna changamoto ambazo zetu zinatuhusu upande wa pili pia. Kwa hiyo inapokuwa kuna changamoto kama hiyo ya kupata usafiri wa haraka inakuwa ni mtihani kwetu sisi.
Nikiripoti kutoka Pangani, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.